William Jahome. Wakenya msijali, kuna speakers wawili wametoka hapa, wametoka Tanzania leo leo, wamefukuzwa na Hassan Suluhu. Hawajui mambo ya siasa ya Kenya, wanaongea mambo ya Wamunyoro, hawajui hata Wamunyoro ni nani ukiwauliza. Wanaongea mambo ya Kalonzo, hawajui Kalonzo ni nani. Wametoka Tanzania, wamefukuzwa na Hassan Suluhu. Mmoja ni huyu hapa, mwingine ni yule pale. Sasa wawa wamefukuzwa na Hassan Suluhu, hawajui Wamunyoro ni nani. Sasa spika, nikiingia kwa mada, umesema kuna fallout between opposition leaders. Mimi naambia Wakenya hivi, hao opposition leaders hata waende wote, waende kwa William Samoei Ruto na Wakenya wabaki peke yao, tuseme sisi ndio opposition leader kama Wakenya, tuondoe huyu William Samoei Ruto, tutafute new face tuweke hapo. Sisi hata Kalonzo atoke aende wapi? Kwa Ruto, aende kwa Raila, aende kwa nani? Sisi hiyo shauri yake Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa siasa muda mrefu sana, na Kalonzo Musyoka hawezi fanya rally ya wiki moja. Kalonzo Musyoka, Ruto mwenyewe anatusi Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hawezi jibu. So Kalonzo Musyoka, hata utoke uende kwa Ruto, sisi hatuna shida na wewe. Wamunyoro atoke aende kwa Ruto, sisi hatuna shida na Wamunyoro. Matiang'i atoke aende kwa Ruto, hatuna shida nao. Sisi tunabaki kama Wakenya. Wakati wa Gen Z hakuna kiongozi alikuwa mbele ya Gen Z akasema twendeni hivi, twendeni hivi, twendeni hivi. Gen Z walifanya kazi zao fresh kabisa. Sasa tutachagua tu mtu mmoja, new face. Hatutaki hizi face sijui za Moi, za Kenyatta, za Uhuru, za Kibaki au nje. Wakileta shida ni wanataka kujoin Ruto, hiyo hatuna shida nao, waende kabisa. Sisi ndio tutaamua tunachagua nani akuwe president wa Kenya. Wakileta shida wanataka kufuata pesa za Ruto, wafuate pesa za Ruto kabisa, lakini wajue huyo William Samoei Ruto ni one term president. William Samoei Ruto aende huko Luo Nyanza ajenge affordable houses ndani ya maji Lake Victoria, baada anaenda nyumbani, ni one term president. Aende Luo Nyanza ajenge stadium kila mahali mpaka kwa barabara, bado ni one term president. William Samoei Ruto ampatie Raila Amolo Odinga 1 billion per day. Ruto ni one term president. William Samoei Ruto ampatie kila mtu wa Nyanza na Western 1 million per day. William Ruto, wewe ni one term president. So wewe William Ruto, hata uchukue Gachagua, uchukue Kalonzo Musyoka, uchukue Matiang'i, uchukue Martha Karua, nyinyi wote bado mnaenda nyumbani. Hatutakaa tunawasifu na nyinyi ndio ofisi. So Kalonzo Musyoka, hata kama utachana na Riggy G, hatuna shida na wewe, wewe naenda kabisa. Ya pili, jana niliona Homa Bay. Homa Bay Ruto alitumia bilioni 1 kwa siku. Ruto alisanya watu mpaka hapa Nairobi. Ruto akasanya watu mpaka Mombasa. Ruto akasanya watu mpaka huko Kisumu. Watu wakasanywa pamoja, wakapelekwa Homa Bay, Raila Odinga Odinga Stadium saa 4 usiku. Alafu akina mama wanalala kwa kabro. Akina mama wanalala kwa kabro kwa stadium mpaka asubuhi. Mtu hajakula, mtu hajalala, mtu hajaoga, amelala kwa kabro. Sasa ile aibu yote, Wajaluo wenzangu, ile aibu yote tusione tena huko Luo Nyanza. Ruto kama anataka kukuja Homa Bay, akuje, watu waende hiyo hiyo siku wamuone. Lakini hii mambo ya kwenda kulala kwa stadium, hiyo tuachane nayo, hiyo ikue X. Sasa inafanya kabila wengine wanatutusi bure. Sasa sisi tunakaa wenda wazimu. Na ukiangalia hapa Kenya, track record yetu ni nzuri sana. Sisi tuko na akili. Sisi ndio tuko na wasomi, Professor Anyang' Nyong'o, James Orengo, na tunachukua watu tunaenda tunabwaga kwa stadium saa 4 usiku, wanaanza kulala hapo ati wanasubiri William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto waliwapatia nini?
Viongozi kutoka Luo Nyanza, viongozi kutoka Luo Nyanza, sana sana governors na MPs, mkuwe na akili timamu, mkuwe na akili timamu. Wacheni kutumia Wajaluo vibaya, wacheni kutumia Wajaluo vibaya. Hiyo kutumia Wajaluo vibaya, hiyo ndo maana hawa kabila wengine wanatudharau kabisa. Hiyo ndo maana hata Raila Amolo Odinga hawezi chukua uongozi, kwa sababu nyinyi wale ambao wako nyuma ya Raila Amolo Odinga hamjui hata mnafanya nini, hamjui kabisa. So 2027 mimi naambia Wajaluo, hata kama mtakuwa nyuma ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto anaenda nyumbani, yeye ni one term president. Kama mnataka kujua ukweli, hii party ya ODM imewahi support nani kutoka 205 ilikuwa form, imewahi support nani ikachukua president hapa Kenya? Eh? Hii party ya ODM ili support nani ikachukua president hapa Kenya? Eh? Kila siku mnatuambia Raila Amolo Odinga ananyang'anywa uongozi na bunduki. Kwani nyinyi hamna bunduki? So viongozi kutoka Luo Nyanza, mimi nawaambia leo, wacha niwaambie leo, nyinyi hamtaongoza hii nchi mpaka mbadilishe siasa yenu, kwa sababu siasa yenu ni siasa ya kulazimisha, siasa ya kufurahisha mtu, hutaki kumwambia mtu ukweli. Sisi tutawaambia ukweli, kwa sababu Luo Nyanza tunapata ya kwamba MPs wanalala wakisha hang kwa koti ya Raila Amolo Odinga, hakuna kitu nyingine tena wanafikiria. Wakishanunua ticket wapite waende kwa National Assembly, wanaanza kudharau wananchi, wanadharau Wajaluo wengine, wanadharau Wakenya wengine, wanaongea ovyo ovyo vile wanataka, wanaongea na madharau na wamenunua tu ticket. Kama unataka kujua wale ambao hawajui siasa hapa Kenya, ni MPs kutoka Luo Nyanza, hawajui siasa kabisa, hawajui siasa kabisa. Kuna mwingine anaitwa Peter Opondo Kaluma kutoka Homa Bay Town constituency. Huyo Peter Opondo Kaluma anaongea nonsense kwa X. Nonsense. Leo amepiga mahesabu, sijui Luo Nyanza iko na kura milioni 4. Rift Valley iko na kura milioni 3. Alafu Coast iko na kura milioni 2. Alafu huko Northeastern iko na kura milioni 1.5. Ati hao wametosha kupitisha William Samoei Ruto achukue president. Wacha nikuambie Peter Opondo Kaluma, umepiga mahesabu vizuri. Na hiyo mahesabu mbona hukupiga 2022 wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anataka president? Mbona hukupiga hiyo mahesabu? Wacheni kufurahisha mtu na hizo siasa ndogo ndogo, hizo siasa bandia. Hakuna kitu mtafanya mpaka Ruto achukue uongozi hapa Kenya. Sisi wa Kenya ndio tumekataa Ruto haezi chukua uongozi, haezi serve term nyingine. Ruto mwenyewe ni one term president, hata yeye anajua. Hiyo ndo maana unaona Ruto anafanya mbio mbio, aende achukue loan huko nje, akule akule akule. Anajua haezi serve term nyingine, na sisi wananchi, sisi ndio tumekataa. This time round, tukishachukua uongozi sisi wananchi hatutaruhusu mtu afanye maandamano, sijui anaingia kwa serikali na mlango ya nyuma. Tukishachukua uongozi, William Samoei Ruto atakuwa opposition leader na hatutamruhusu akuje Nairobi. Atakuwa opposition leader huko Sugoi. Akijaribu kukuja Nairobi tutamfunga kabisa. Mwanzo uwe Oscar Sudi, tukichukua uongozi kama sisi wa Kenya, we enda uishi Dubai huko penye umejenga. Usijaribu kukaa hapa Kenya kwa sababu matamshi zako ni mbaya kabisa. Maneno yale unatoa kwa mdomo yako ni mbaya kabisa, inaweza choma nchi. Sasa wewe Oscar Sudi, tukishachukua uongozi sisi wananchi, tafuta mbinu uende huko Dubai vile Matiang'i alikimbia. Kama hautakimbia utafungwa na Wamunyoro kabisa Kamiti. Kipchumba Murkomen, kama hautaenda Dubai, Adama Qatar, utafungwa kwa sababu yale ambayo mnafanya hapa Kenya sahihi.
Wakati mko kwa uongozi ni yale maneno mbovu mbovu kabisa. Sasa tunataka ya kwamba Wamunyoro, Kalonzo Musyoka, kama Kalonzo Musyoka, kama bado utakuwa na msimamo na Wamunyoro nao viongozi wengine wako kwa opposition leader, tunataka mjipange. Mkishajipanga, alafu sisi wananchi tunawapigia kura. Tukishawapigia kura, tunahakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani Rosafi huko Sugoi. This time round Ruto alipeleka Raila Amolo Odinga na Wilbaro Bondo, lakini Ruto wewe tutakupeleka na Uber mpaka Sugoi. Tuhakikishe ya kwamba umefika salama na umefika Sugoi. Hakuna nafasi tutampatia Ruto tena hapa Kenya. Haribu mambo ya education, haribu mambo ya health sector, haribu mambo ya security. Kitu inaitwa bandit. Bandit inaua watu wa pale Rift Valley mpaka jirani wa Murkomen. Ng'ombe yake inaenda. Na Murkomen ako tu hapo anatuambia yeye ni CS of Interior. Sasa wewe Murkomen, wacha nikwambie, hakuna kazi unafanya, we resign uende nyumbani. Ya mwisho, ya mwisho kabisa, Wakenya mimi nawaambia, hii party ya Wamunyoro, hiyo political party ni ya Wakenya wote, sio ya ukabila, ni ya Wakenya wote. Sasa wale ambao wanasema hiyo DCP party ni ya ukabila, hakuna kitu kaa hiyo. Tunaambia viongozi wengine kama Jimmy Wanjigi, akina Patrick Osoi wakuje pamoja, watu watengeneze coalition, alafu tupeleke Ruto nyumbani. Asanteni sana Wakenya. Thank you.